Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza limetupilia mbali maombi madogo namba 244 ya mwaka 2024 iliyopo mbele ya mwenyekiti wa baraza hilo, ambapo mjibu maombi Leonard Mahenda maarufu kama Manguzo akiwakilishwa na wakili msomi Magusu Mugoka kutoka kampuni ya wakili ya Kenyela and Associate ya jijini Dar es Salaam. Wajibu maombi waliwasilisha mapingamizi matatu katika baraza hilo, ikiwepo Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza maombi ya sasa kwa sababu kuna kesi iliyopo katika mahakama ya rufaa kanda ya Mwanza ambayo ni rufaa namba 231 mkwaju 2024 inayosubiriwa kuamuliwa juu ya wahusika wale wale na eneo lile lile la mgogoro. Pingamizi la pili ni kwamba baraza halina mamlaka ya kusikiliza mgogoro huo kwa sababu thamani ya eneo la mgogoro linalobishaniwa ni kubwa kuliko mamlaka ya baraza kwa mujibu wa sheria, huku pingamizi la tatu likisema maombi yaliyofunguliwa na waleta maombi sasa hivi yapo nje ya muda kisheria, limitation of time, kwa sababu shauri walilofungua awali mwaka 2015 hivi sasa lina zaidi ya miaka 13 na wajibu maombi wakiwa wanatumia eneo hilo lenye mgogoro bila kubugudhiwa na mleta maombi kulingana na sheria ya ukomo wa muda namba 89 ya mwaka 2019.
Bado mwenyekiti amekuwa na msimamo kwamba shauri hayo ni mashauri mawili tofauti. Kwa hiyo kimsingi, kwa kuwa amekataa hayo mapingamizi, ameelekeza kwamba kesi itakuja kusikilizwa kesho, kwa maana kwamba watasikiliza upya, na kwa msingi huo huo pia na sisi tutakuwa tunasubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa endapo kesi iliyoko kwenye mahakama ya rufaa itapangiwa kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Sasa baada ya kupata maamuzi ya rufaa, ndipo sasa tutajaribu kuangalia ni kwa vipi mahakama ya rufaa kama itatoa maelekezo tofauti, baraza hili litakuwa na mamlaka ya kutoa maamuzi ambayo yanakinzana na mahakama ya rufaa wakati haina mamlaka ya kukinzana na maamuzi ya mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kwa kukataliwa kwa hayo mapingamizi, tutafuata maelekezo ya mwenyekiti ya kuja kusikiliza kesi huku tukisubiri kusikilizwa kwa rufani iliyo kwenye mahakama ya rufani. Kimsingi yanayofuatwa ni maamuzi ya mahakama ya rufani. Kwa hiyo tutakachofanya ni kwamba tutasikiliza kesi huku tukisubiri maamuzi ya mahakama ya rufani. Endapo mahakama ya rufani itaelekeza vinginevyo, hata kama yeye atatoa maamuzi tofauti, bado maamuzi yatakayofuatwa ni maamuzi ya mahakama ya rufani.
Labda kwa usomi wako na kufikia hatua hii, umewahi kukutana na scenario ya namna hii?
Vitu vya namna hii vipo kwa sababu huwezi ukajua kwamba hata anayepaswa kuwa a neutral party ana interest za namna gani. Kwa hiyo vitu vya namna hii kama wanadamu vipo, lakini kwa kuwa vipo, hayo yote yanarekebishwa na mahakama ya rufani. Endapo jambo kama hili linafanyika, litakapofika hatua labda likaenda kwenye mahakama kuu, mahakama kuu pia tutakapoeleza hoja zetu itaelekeza vinginevyo, na mwisho mahakama ya rufani ndiyo itatoa maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo licha ya kwamba yeye ameona kwamba mapingamizi hayo hayana msingi na ameamuru kesi kuendelea, tutasikiliza kesi, lakini endapo mahakama ya rufaa itaamua vinginevyo, maamuzi ya baraza anayoyatoa sasa hayatafuatwa popote. Endapo maamuzi ya chini yatatufeva sisi, alafu kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa, bado kimsingi mahakama ya rufani ndiyo yenye maamuzi ya mwisho, ndiyo mahakama yenye kutoa maamuzi ambayo mahakama zote nchini zinapaswa kuyafuata. Kwa hiyo hatutaweza kukinzana na maamuzi hayo kwa namna yoyote ile.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.